Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Rayvanny pamoja na Paula unaambiwa kwamba block zinazidi kutembea na unaambiwa kabisa kwamba huko Instagram Rayvanny pamoja na Paula bwana ni kama penzi inaonekana linaenda shimoni, au sio? Unaambiwa kabisa kwamba mambo yanazidi kuwa mabaya na Rayvanny ni kama amembwaga Paula na kuweza kuungana na mzazi mwenza katika birthday ya mtoto wao wa kiume. Sasa maoni kwa kama ifuatavyo, kwa sababu wanasema inasemekana penzi limekata kamba, picha zimefutwa na bloku zimetembea. Au sio? Yani bloku zimetembea. Kwa hiyo manake Paula amepigwa bloku na Rayvanny, na Rayvanny amempiga bloku Paula. Kwa kila mtu kamua kuchukua 50 zake. Sasa mmoja kaandika mganga wa Paula betri low, ngoja ajae chaji kutesa kwa zamu. Mwingine kaandika kwamba mlanganizo wa Harmonize ndio kasababisha yote haya. We haya, asante Mungu. Mwingine akasema anashukuru, mwingine kwamba kwani alijua ataolewa. Mwingine anasema siwezi kuongea sana, mwanasheria wangu atamalizana nao. Paula alitamba mno, kwamba Paula alitamba sana. Mwingine akasema kwamba kwende Paula bado chombo sana, yeye na midawa yake akafie mbele. Mwingine anasema awache tu wazazi waendelee na maisha yao. Kwamba wazazi, anazungumzia Rayvanny pamoja na Fahyma, aache waendelee na maisha yao. Mwingine anasema afadhali ka. Mwingine anasema jamani Pau mimi nakapenda, ila ndio ukubwa ndio mdogo wangu jikaze. Kwamba huo ndio ukubwa mdogo wangu jikaze. Mwingine anasema kwamba kiroho cheupe, sijui mdomo ataubenyulia wapi. Kwamba atambenyulia nani, kwamba Paula atamlingia nani. Kwa hiyo ndio hivyo, inasemekana ndio hivyo tayari, block tayari zishatembea. Una maoni gani? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like.